Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ametolea ufafanuzi juu ya kauli ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mmiliki wa klabu hiyo ya kwamba klabu hiyo imeuzwa miaka 5 iliyopita. Na hapa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu anasema ya kwamba hiyo ni kauli ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine imetolewa kwa kukosewa. Hakuna mtu ambaye amehusika katika kumuuzia Mohamed Dewji klabu ya Simba. Hakuna mtu ambaye anafahamu juu ya mauzo hayo ya klabu ya Simba, na yeye kama mwenyekiti anasema ya kwamba Simba Sports Club haijauzwa. Simba Sports Club ina asilimia 49 kwa mwekezaji Mohamed Dewji, ina asilimia 51 kwa wanachama. Huo ndio msimamo uliokuwepo mpaka hivi sasa, na anasema ya kwamba Simba Sports Club inapigania safari yake ya mabadiliko kuhakikisha kwamba inakuwa ni timu bora, inakuwa ni timu hatari na inakuwa ni timu tishio Afrika na duniani kwa ujumla. Murtaza Mangungu ameendelea kwa kusema ya kwamba kinachoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni propaganda za kuweza kuwatoa wao kuelekea kwenye mchezo wao muhimu wa hatua hii ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini ni hoja ambazo pengine huyo rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alizitoa kwa pengine kwa makosa ama pengine kwa kughafilika kama binadamu, lakini uhalisia wa mambo jinsi yalivyo ndani ya wekundu wa Msimbazi ni ya kwamba Simba Sports Club ni ya pande mbili, pande moja ni ya Mohamed Dewji, pande ya pili ni ya wanachama. Lakini ikumbukwe ya kwamba Mohamed Dewji anapigania vilivyo. Mohamed Dewji anatumia kiasi kikubwa cha pesa ili kuweza kuifanya Simba kuwa timu tishio. Anatumia kiasi kikubwa cha fedha na ndio moja kati ya watu muhimu ambao wanaendesha Simba Sports Club hivi sasa. Hakuna upinzani katika hilo wala hakuna ubishi katika hilo. Anapaswa kuheshimiwa kama rais wa club, anapaswa kuheshimiwa kama ni moja kati ya watu muhimu ambao wanatumia gharama kubwa na uwekezaji mkubwa ili kuifanya Simba kuwa ni timu ya heshima, timu yenye thamani, timu yenye uwezo na ubora mkubwa duniani. Na hicho ndicho ambacho pengine watu wanatakiwa watambue kutoka kwa Mohamed Dewji. Lakini swala la yeye kuuziwa klabu ya Simba ni taarifa ambayo si ya kweli, haipaswi kupewa kipaumbele, haipaswi pia kuzungumziwa kwa muda mrefu, kwani ni taarifa potoshi, inapotosha watu kwa namna moja ama nyingine. Uhalisia wa mambo hayo anaofahamu mwenyewe Murtaza Mangungu, kwani yeye amehudumu kwenye klabu hiyo kwa misimu takriban 5. Anafahamu mustakabali wa Simba Sports Club, anafahamu pia namna ambavyo pengine Simba inapigania kuhakikisha inakuwa ni timu yenye uwezo mkubwa wa kushindana, timu yenye ushindani, na focus yao kubwa amewaomba mashabiki wapenzi na wale stakeholders wa Simba kuhakikisha kwamba focus yao kubwa na ielekezwe kwenye mchezo huu wa muhimu wa klabu bingwa barani Afrika. Hizo propaganda zingine mitandaoni zipuuzwe, zichukuliwe ni maneno ya kawaida kuweza kuharibu taratibu mzima wa Simba. Maswali yanakuwa ni mengi sana. Hii ni propaganda ambayo ameianzisha Mohamed Dewji ambaye anayetumia kiasi kikubwa cha fedha kuifanya Simba iwe timu bora. Sasa ni nini hasa ambacho Mohamed Dewji anakilenga? Inasemekana ya kwamba Mohamed Dewji ndio miongoni mwa matajiri wanaopendwa kuzungumziwa zaidi na anayependa kutrendi katika mitandao ya kijamii. Kwa wakati huu nafikiri si wakati sahihi wa hilo jambo kuwekwa kipaumbele. Haitakiwi kuwa ajenda ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina mambo.